Hapa katika siku ya leo, na dawati hili ambalo liko hapa mbele ni dawati la Real Life Auto ambalo linajishughulisha na masuala mengi mbalimbali, lakini katika siku ya leo tunawaletea hili swala zima la reallifeauto.com ambayo ni platform yetu maalumu kabisa mahususi na vile vile ambayo inajielekeza katika swala zima la uuzaji na ununuzi wa magari. Iko kwa namna gani basi Real Life Auto? Real Life Auto ni platform ambayo iko chini ya kampuni mama inayoitwa Real Life International Enterprises, ambaye mkurugenzi wake na muasisi anaitwa Amos Jackson, ambaye kwa sasa yuko katika michakato yake huko Marekani. Lakini hapa nyumbani nchini Tanzania tunayo hii platform maalum kwa ajili ya kufanya hiyo biashara ambayo nimekwisha kuitaja hapo awali, kwamba tunahitaji sasa watu ambao wanafanya biashara za kuuza magari waweze kuuza kwa kutumia platform yetu maalumu kabisa. Wanaweza kutupata kwa namna gani? Ndio jambo ambalo tunakusudia kulisema kwa sasa hivi. Watu ambao wanauza magari tumewatazama wakiuza magari katika showroom zao mbalimbali, na tumewatazama watu wengine wakiuza kupitia mitandao, kupitia Facebook, Instagram zao, lakini tukaona kuna mkanganyiko mkubwa ambao wanaupata katika kuweza kuwafikia wateja wao. Hivyo basi tukaamua kuanzisha mtandao huu ambao utakuwa maalumu kabisa kuweza kumsaidia mtu anayetaka kuuza gari ili basi aweze kumfikia mteja wake moja kwa moja. Sasa tunawapa nafasi ya kuweza kulisti magari yao katika mtandao wetu ili sisi tuweze sasa kutangaza biashara yao kuwafikia wale wateja wanahitaji kununua magari. Kwa nini basi tumeamua kufanya swala hili? Tumeamua kufanya swala hili kwa sababu sasa hivi hauwezi ukapinga kufata moja kwa moja dunia inavyotaka. Dunia sasa hivi imekwenda kiganjani na watu wanataka kununua vitu kupitia mfumo huo huo wa kidigitali. Sasa tukaona ni rahisi kama wewe uko Dar es Salaam na una showroom yako labda Msasani, lakini kuna mteja anahitaji gari, anapatikana Mwanza, anahitaji kupata huduma ya hiyo gari. Ni vizuri basi aweze kuiona gari akiwa huko huko Mwanza kuliko achome mafuta kuja mpaka Dar es Salaam kutafuta. Kitu tukasema huko huko aliko anaweza kuona kile ambacho unakiuza na akachagua akiwa nyumbani, kwa sababu akija pale atapata wakati mgumu sana wa kutafuta, atanunua gari ambayo hajaihitaji. Lakini akiwa nyumbani kwa utulivu, akiangalia, atajua kitu gani ambacho anakihitaji moja kwa moja. Sasa kwa bei nyepesi tunawapa hii fursa watu wanauza magari wafanye biashara pamoja na sisi. Kuna utofauti gani wa kufanya biashara na sisi na kwa nini wasifanye wao kama wao? Wao wanaweza wakaposti kwenye mitandao ya Instagram na vinginevyo, lakini sisi platform yetu ni kubwa sana. Sisi tumelenga katika kuhakikisha tunawekeza katika kuhakikisha kila Mtanzania anaweza kupata kuona kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tuna jopo la watu ambao wanashughulika na masuala ya IT, yani information technology, ambao kila siku wanahakikisha kwamba taarifa inapopanda basi watu wengine wanaiona moja kwa moja. Kwa hiyo kama gari yako ukiileta kwetu na tukaiweka hewani, basi moja kwa moja mtu mwingine anaiona. Ile hali ya kuuza vitu kwa kutumia WhatsApp, kwa kutumia Instagram, hali hiyo imekuwa ikikanganya na imekuwa watu wengi wakiona ni utapeli, kwa sababu atakuwaje na imani moja kwa moja. Chombo chetu sisi kama nilivyokwisha kutaja ni chombo ambacho kimehakikiwa na kinafanya kazi kwa mujibu wa sera ambazo zipo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hata sisi tunapochukua gari hujiridhisha kwanza kwamba huyu mtu anayekuja kutuletea gari, gari yake kuna uhakika na anafanya kazi kwenye showroom ipi. Lakini sisi ikumbukwe kwamba sisi hatuchukui pesa ya yule mnunuzi anayetaka kununua gari. Sisi kazi yetu ni kukuunganisha wewe na yule anayeuza gari. Lakini vile vile wewe ambaye unataka kununua gari ni mteja wetu kwa namna nyingine, kwa sababu wewe tunapokusudia unapotaka kununua gari basi endelea kutembelea reallifeauto.com, kwa sababu huko ndiko ambapo unaweza kuona mengi ambayo wewe unayahitaji. Kwa sababu ukitaka kununua gari iliyo nzuri lazima ufanye Tunaita nini, kufanya comparison, kulinganisha showroom tofauti tofauti, kwa sababu itakuwa showroom karibia zote hapa nchini Tanzania. Tunatamani kwa hivyo zote tuziweke kwa pamoja. Kwa hiyo utaangalia kwamba huyu ana gari gani, huyu ana gari gani, huyu ana gari gani kwa wakati mmoja, alafu ukajua kabisa mimi nahitaji hii kwa sasa ambayo ndio chaguo langu. Huo ndio mpango mzima ambao tunahakikisha tunahitaji kuweza kufanya. Sasa kabla ya kuendelea mbele, kuna masuala ya kitaalamu ya kutoka katika idara nzima ya teknolojia yetu ambavyo inafanya kazi, kwa sababu kuna masuala ya app, lakini kuna hii reallifeauto.com kwa namna jinsi sura yake ilivyo na mawasiliano jinsi ambavyo inatakiwa kuwepo. Basi tunaye hapa mkurugenzi wa kitengo hicho, namaanisha mtu kutoka idara hiyo CTO, huyu ndo Chief Technical Officer, atazungumza kidogo kuweza kutuweka sawa.
Okay. Kwa majina anaitwa Shadrack Christopher, ni Chief Technology Officer. Nahusika na mambo ya teknolojia katika mtandao wa reallifeauto.com. Kwa ufupi, reallifeauto.com imetengenezwa kwa teknolojia za kisasa kabisa ambazo inaweza ikapatikana katika aina zote za vifaa, nikimaanisha kompyuta, tableti na simu za viganjani. Inaweza ikapatikana kwa vizuri kabisa na katika mpangilio ambao ni rafiki kabisa. Kwa hiyo kwa sasa inapatikana kupitia website ya reallifeauto.com ambapo moja kwa moja unaweza ukaipata live. Kwa baadaye tunahamia katika kutengeneza mobile app. Kwa hiyo baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda tutazidi kutengeneza mobile application ambayo itakuwa katika Android na iOS kwa ajili ya kutengeneza urahisi ya wewe kutumia. Na teknolojia zilizotumika katika mtandao wetu ni za kisasa kama nilivyosema awali, na zinakuhakikishia kwamba ni usalama kati yetu na wewe mteja, kwa sababu sisi katika mtandao wetu tunaingiza taarifa zako, tunaingiza picha na data nyingine. Kwa hiyo taarifa zote zimetunzwa kwa umakini kabisa na ziko shared, lakini ni kwa usalama zaidi, na tunakuhakikishia kabisa.